Ikiwa imepita ni siku moja tu mara baada ya klabu ya Young Africans kuweza kutangazwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League mara 30 ama ni mara tatu mfululizo mwaka 2021 22 na katika msimu wa mwaka 2022 na msimu wa mwaka 2023. Mechi ambayo waliweza kutangazwa walikuwa wakicheza na wenyeji wao katika uwanja wa Manungo Complex kule mkoani Morogoro, ambapo waliweza kuondoka na alama tatu muhimu na kuweza kutangazwa machampions wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League 2023 2024 na waliweza kushinda magoli 3-1. Lakini mara baada ya kuweza kutamatika mechi hiyo, watu wengi waliweza kuwapongeza na siku ya leo waliweza pia kupata ugeni kutoka katika uongozi wa klabu kutoka kule DRC Congo. Hawa ni TP Englebert Mazembe wakiweza kuja kuwatembelea katika makao makuu yao ya Dar es Salaam Young Africans katika ofisi zao mpya, na waliweza kuwatembelea majira saa 7 kamili mchana. Sasa mara baada ya kuweza kuwa machampions wa ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo na wanakuwa na idadi ya makombe 30 ambao wameweza kuibeba katika kazi ya msimu wa mwaka 2021 22 chini ya kocha Nasri Mohamed bin Nabi, na katika msimu wa mwaka 2022 23, misimu yote hii miwili kocha Nasri Mohamed bin Nabi ndiye aliweza kuhusika kuifanikisha Young Africans kutoa ubingwa huo mara mbili mfululizo 2023 2024. Msimu huu Young Africans wameweza kutoa ubingwa chini ya kocha mwa Argentina kutoka Amerika Kusini. Huyu ni Miguel Angel Gamondi ambaye alikuja na falsafa yake ambayo ilikuwa ni tofauti kidogo ukiachana na falsafa ya Nasri Mohamed bin Nabi ya kuweza kumtegemea mtu mmoja katika kufunga, lakini yeye kocha Miguel Angel Gamondi yeye alisema anatengeza nafasi kwa kila mtu, akipata nafasi inabidi afunge. Sasa kocha wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye yuko sasa hivi FAR Rabat kule nchini Morocco ameweza kuipongeza Young Africans kwa kuweza kutoa ubingwa tena mara tatu mfululizo, ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, na tayari kocha huyo ambaye yuko ndani ya klabu ya FAR Rabat kule nchini Morocco ambaye pia aliwahi kupatia Young Africans ubingwa wa NBC mara mbili, Nasri Mohamed bin Nabi ameweza kuwapongeza vijana hao ambao wanapatikana mitaa Jangwani kwa kutoa ubingwa ligi kuu siku ya hapo jana kuichapa Mtibwa Sugar magoli 3-1. Na Nabi wakati wa haki yake kiinua kikosi cha Young Africans aliongoza timu hiyo akitoa ubingwa wa NBC mara mbili mfululizo kwenye msimu mwaka 2021 na mwaka 2022, na lakini pia akaweza kutoa tena ubingwa mara mbili mfululizo kwa maana msimu mwaka 2022, msimu mwaka 2023. Na kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story yake kocha Nasri Mohamed bin Nabi aliweza kuposti picha ya hiyo ambayo Young Africans ambayo imeandikwa Champions, lakini yeye akaweza kuandika "Congratulations Yanga Sports Club, well deserve", akaweka na emoji za kushukuru na emoji zingine za mikono kwa maana ya saluti. Hivyo hizi ni pongezi kwa kocha wa zamani wa Young Africans Nasreddine Mohamed bin Nabi, raia kutoka Tunisia akijiita, wengi wakimuita Profesa, ameweza kuipongeza Yanga Sports Club kwa kuweza kutoa ubingwa mara mbili mfululizo, mara tatu mfululizo kwa maana msimu mwaka 2021 22, lakini pia na msimu mwaka 2022 23 na msimu mwaka 2023 2024. Hii ni Mashushu TV. Kama namna kwanza kujiunga na sisi ni kusibonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu kila wakati ndani ya masaa 24. Lakini pia nenda kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok unaenda na patikana jina moja la official Moto Msanwa. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.